Kupiga busu si moja mbili tatu, ni hatari. Na kama ulikuwa unatembea, bomoa hayo mahusiano, sio ya Mungu.
Amen.
Usiposikia, kuna siku utakuja kujuta.
Yes.
Utasema nilikuwa na baba ambaye anadili na maisha yangu. Leo hii tunawaacha watu, tunawafungisha wanavishana pete ya uchumba, wala hatujui moja mbili tatu, baadaye tunashangaa sio wamepata harusi, wala tujui. Hivi fikiria, kwa nini Ibrahimu alimwambia Isaka akaangalie katika jamaa zake? Leo hii kuna jamaa zetu, jamaa zetu ni watu waliokoka.
Yes.
Ukishajiambia, oh, unajua makanisani hawapo watu ambao utawapata watakao okoka, watakao, na kuambia hivyo hivyo, kwa sababu umejiambia, shetani anakubania hapo hapo, huwezi kupata. Ila ukisema mimi ni hekalu la Roho Mtakatifu, mimi ni mtumishi wa Bwana, Baba naomba uniletee wa kwangu aliyetokana na wewe, atakuja.
Amen.
Mbona wengine Mungu alitupa?
Amina.
Mbona alitupa? Tuliwapata wapi? Tuliwapata kwa Bwana. Mungu aliangalia foundation yetu, aliangalia misingi yetu. Tulikubali kuwa wana nyumbani mwa Baba. Mungu akatufundisha kile kinacholeta shida. Vijana wengi mumekataa, mumekuwa washirika wa makanisa, ila mmekataa kuwa wana. Mmegoma tabia zenu kubadilishwa. Mnamuomba Mungu awape vitu vitakatifu, nyinyi mmegoma, si watakatifu.
Kweli.
Mnamtaja Mungu kwamba ni mwaminifu, akati nyinyi mmegoma kuwa waaminifu. Kamwe Mungu hadhihakiwi.
Yes.
Kile apandacho mtu ndicho atakachokuvuna. Kwa hiyo adui wa kwanza katika maadui watatu, adui wa kwanza dhambi.
Nidhamu.
Adui wa pili, adui wa pili anaitwa umasikini. Kwenye kipindi hiki ndio uanze kuchukia umasikini.
Amina.
Unapochukia umasikini, Mungu anaona una akili. Wanangu, masikini ni utumwa. Wanangu, masikini ni mbaya. Wanangu, umasikini hatujaumbiwa. Baada ya kumwamini Yesu, neno la Mungu linasema kwamba alifanyika kuwa masikini ili sisi tuwe matajiri. Katika Efeso 1:18 anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, ili muujue wito wake mlioitiwa na utajiri wa utukufu ulio katika watakatifu. Mwanangu, hatujawekewa alama ya kuwa masikini baada ya kuokoka. Tuliwekewa alama ya kuwa matajiri. Sasa ili kuepukana na umasikini, kuna mambo yafuatayo uyazingatie. Jambo la kwanza, mche Mungu. Mche Mungu kwa ukamilifu. Mche Mungu kwa ukamilifu na utembee na sheria ya Mungu au neno la Mungu. Mche Mungu kwa ukamilifu na utembee na sheria ya Mungu au neno la Mungu. Mche Mungu kwa ukamilifu na utembee na sheria ya Mungu au neno la Mungu.
Ili uepukane na umaskini. Jambo la pili, ili uepukane na umaskini, jifunze jambo hili: hakuna baraka pasipo kutoa na kujitoa kwa Mungu. Jifunze neno hili, hakuna baraka pasipo kutoa na kujitoa mbele za Mungu. Baraka za Mungu zinaambatana na kutoa na kujitoa. Katika maisha yako usikwepe kumtolea Mungu, usikwepe kujitoa kwa Mungu. Kipindi cha ujana ndicho kipindi ambacho unatakiwa ujitoe kwa Mungu kwa nguvu zote. Ndicho unatakiwa ujue kutoa, ujue kutoa fungu la 10, ujue kutoa sadaka, ushiriki michango mbalimbali kanisani, utoe. Bwana Yesu asifiwe. Hatua ya tatu ili kushinda umaskini, fanya kazi kwa bidii. Fanya kazi kwa mikono yako kwa bidii, pasipo kuangalia mazingira au kazi ya kufanya. Fanya kazi kwa bidii pasipo kuangalia mazingira na kazi ya kufanya. Vijana wengi wa kike na wa kiume mumedanganywa na kitu kidogo. Unaogopa kushika dishi ukauze karanga, au unaogopa kushika beseni ukauze maandazi kwa kufikiria mlembo mimi, handsome mimi, watanielewaje? Kinachotokea, unaingia kwenye tamaa, na ukikutana na vishawishi ni rahisi kuanguka kwa sababu hauna kitu cha kufanya. Shida yako ni hela. Unaanza yani, yule dada amesuka nywele nzuri na mimi ngoja nikasuka nywele nzuri, lakini hauna hela ya kusuka. Alafu unakutana na kijana mshamba tu anakuonga kwa 10,000, unaanguka dhambini kwa 10,000. Kwa nini? Kwa sababu hauna kazi ya kufanya. Epuka uzembe, epuka, simama, yani tafuta kitu cha kufanya. Mimi kuna watu wengi nimewasaidia. Niliwahi kumwambia kijana fulani, usige, usianze kusema ya kwamba mbona mimi, mbona Pastor Benja yuko moja mitatu hana biashara hivi na hivi. Sikiza, katika habari ya miito tunatofautiana. Mimi Mungu aliniita kwa namna yangu na ananipa kula kwa namna yangu. Nikamwambia fanya kazi, usiogope kwamba hii kazi watu watanicheka. Mimi nimewahi kuwapa watu mitaji. Kaa na mtu namwambia sasa chukua 5,000 hii. Namwombea, namwambia na kuombea upako wa ujasiri. Naombea, namwambia nenda mtaani, tembeza, ongea kwa ujasiri. Naitwa binti fulani, nimeokoka, nauza mandazi. Mandazi yangu ni mazuri sana. Yaani naamini ukiyanunua kesho utanunua tena. Wakanunua mandazi, baadaye akabadilisha, akaenda, akaenda, akaenda. Leo hii wana biashara zao nzuri, lakini walianza Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.